Jina langu naitwa Kasim Juma Othman, ni mwanasheria wa Taasisi ya Viwango Zanzibar. Leo nataka kuzungumzia kuhusu uanzishwaji wa taasisi kisheria. Taasisi ya Viwango Zanzibar imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2011, na kwa mujibu wa kifungu cha 5 taasisi hii ina kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kuandaa viwango pamoja na kuvisimamia, lakini kazi ya pili ni kufanya uchunguzi na upimaji. Katika kutekeleza majukumu hayo kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2011, yani Standard Act. Kwanza ni kifungu cha 22 ambacho kimetoa uwezo kwa standard inspectors, yani hawa wakaguzi wetu kuweza kufanya ukaguzi wa bidhaa. Kwa kawaida wakaguzi wetu huwa wanafanya ukaguzi wa bidhaa katika sehemu mbalimbali, bandarini na sehemu nyingine, kwenye masoko. Kwa mujibu wa kifungu cha 22, standard inspector anao uwezo wa kuingia katika sehemu yoyote kwenda kufanya ukaguzi wa bidhaa, kuomba kupewa taarifa whether za maandishi au taarifa za mdomo, yani verbal information, kwa ambazo zitamsaidia katika kufanya kazi zake. Katika kifungu kile ukikisoma mwanzo hadi mwisho kimeeleza tu majukumu ya inspector, lakini hakikueleza baada ya matokeo atakayoyaona inspector labda atachukua hatua gani. Kwa hiyo ukirudi katika kifungu cha 19 cha sheria ya hii Standard Act ya mwaka 2011, sheria namba 1, ukirudi kifungu cha 19 kinatoa maelezo kwamba kifungu hichi sasa kimeeleza bidhaa yoyote ambayo itabainika kuwa iko chini ya kiwango, bidhaa hiyo ikiwa iko tayari imo ndani ya Zanzibar haitoruhusiwa kuuzwa na wala haitoruhusiwa kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Badala yake ZBS itatakiwa kuchukua hatua ya kuiteketeza bidhaa hiyo. Kitu chingine muhimu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze ni ile power au nguvu au uwezo uliopewa ZBS, taasisi ya viwango, kuweza kukagua. Ukisoma katika kifungu cha 20 cha sheria namba 1 ya 2011 Standard Act, kimetoa uwezo kwa taasisi hii kuweza kufanya uchunguzi, kufanya ukaguzi na uchunguzi wa bidhaa mbalimbali. Lakini ukienda katika kifungu hicho hicho cha 20 kifungu kidogo cha 6 kinaeleza ni hatua gani ambazo zinachukuliwa baada ya bidhaa kukaguliwa na kuonekana kwamba bidhaa hiyo iko chini ya kiwango. Kifungu hichi sana kinatumika kwa zile bidhaa ambazo zitakuwa zimeingizwa katika entry point zetu. Nikisema entry point inakusudia maeneo ya bandarini na maeneo ya airport. Wakaguzi baada ya mizigo kuingizwa katika entry point, yani bandari au airport, bandarini au airport, wataruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuchukua sampuli na kuzipeleka maabara, yani kwenye maabara zetu za uchunguzi na kufanya uchunguzi. Iwapo watabaini kwamba bidhaa iliyoingizwa iko chini ya kiwango, bidhaa hiyo haitoruhusiwa kuingizwa ndani ya masoko. Kwa hiyo haitoruhusiwa kutoka bandarini au haitoruhusiwa kutoka airport kuingia madukani. Badala yake kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kifungu hicho cha 20 kifungu kidogo cha 6, mletaji wa bidhaa hiyo atatakiwa bidhaa yake ndani ya wiki 2, yani siku 14, bidhaa hiyo airejeshe alikoitoa. Kama alinunua Dubai atairejesha Dubai, kama alinunua China atairudisha China, popote pale ambapo alinunua bidhaa atairejesha huko. Au ZBS itaiteketeza bidhaa hiyo kwa namna ambayo wataona wao inafaa. Na bidhaa hiyo itakapokuwa inateketezwa au kurudishwa ilikotoka, gharama zote zitalipwa na mwingizaji wa bidhaa hiyo. Asante kwa leo, nilipenda kueleza mambo haya muhimu ya kisheria ili watu waweze kuyajua, ili utekelezaji wa majukumu ya ZBS uende vizuri na isionekane tu kwamba ZBS inafanya shughuli zake bila kufuata taratibu za sheria. Mambo yote yanafanywa kwa mujibu wa sheria ambayo Imeunda taasisi hii.